Mtazamaji wa Kasomo TV, karibu sana uweze kupata taarifa mbalimbali za burudani, michezo, kijamii na kisiasa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka. Unaambiwa nyangumi awashangaza wanasayansi kwa kusafiri kutoka Colombia hadi Tanzania kutafuta majike. Nyangumi mwenye nundu amefanya uhamiaji mkubwa na wa kipekee kuwahi kurekodiwa, huenda ukiwa umechochewa na mabadiliko ya tabia nchi, wanasayansi wamesema. Wanasayansi hao wamesema alionekana katika bahari ya Pasifiki karibu na Colombia mwaka 2017, kisha kuzuka tena miaka kadhaa baadaye kisiwani Zanzibar katika bahari ya Hindi, umbali wa kilomita 13,000. Wataalamu wanaamini kuwa safari hii kubwa inaweza kuwa imesababishwa na mabadiliko ya tabia nchi yanayosababisha kupungua kwa hifadhi za chakula au safari ya kutafuta wenza. Ekaterina Kalashnikova kutoka kwa programu ya mamalia wa bahari Tanzania alisema kwamba tukio hili ni la kushangaza na la kipekee hata kwa aina hii ya wanyama wanaohama sana. Dr. Kalashnikova amesema kuwa kuna uwezekano mkubwa kwamba umbali huu ni mrefu zaidi kuwahi kurekodiwa kwa nyangumi aliye na nundu. Nyangumi mwenye nundu huishi katika bahari zote ulimwenguni. Usafiri umbali mrefu kila mwaka na wana uhamiaji mrefu zaidi ya mamalia yoyote, wakisafiri kutoka maeneo ya uzalishaji ya kitropiki hadi maeneo ya chakula katika maji baridi. Lakini safari ya nyangumi huyu dume ilikuwa ya kipekee zaidi, ikiwa ni maeneo mawili mbalimbali ya uzalishaji. Nadharia moja ni kwamba mabadiliko ya tabia nchi yanabadilisha wingi wa krili, aina ya samaki ambao hutumika na nyangumi kama chakula chao, hivyo basi kuwalazimu kuhamia bahari tofauti kutafuta chakula hicho. Ingawa sababu halisi bado hazijabainika, lakini uhamiaji wa nyangumi wenye nundu huenda unachochewa na mabadiliko ya tabia nchi, mazingira mabaya ambayo yanatokea kila wakati na mabadiliko ya spishi, anasema Dr. Kalashnikova. Dume huyu aliyehama alikuwemo katika kundi la nyangumi wenye nundu ambao walinaswa katika picha kutoka kwa meli ya utafiti kwenye pwani ya Pacific ya Colombia mwaka 2013. Alitambuliwa tena katika eneo hilo hilo mwaka 2017 na kando ya Zanzibar mwaka 2022. Maonyesho haya yanatenganishwa na umbali wa kilomita 13,046, ikiwa ndiyo umbali mfupi zaidi ambao nyangumi huyo angeweza kuchukua. Wanasayansi wanasema ingawa inawezekana umbali huu ni mrefu zaidi. Kwa kuwa dunia ina mduara, njia fupi zaidi kati ya maeneo mawili inatolewa kwa umbali wa mzunguko mkubwa ambao ni sehemu inayounganisha sehemu mbili kwenye mduara. Matokeo ya utafiti huu yamejumuisha maelfu ya picha za nyangumi zilizowasilishwa na watafiti, waangalizi wa nyangumi na wanajamii kwa tovuti ya sayansi ya raia. Lakini pia hifadhi hii hutumiwa akili mnemba kulinganisha maumbo na mifumo ya mapambo ya mkia wa nyangumi wenye mnundu na hivyo kuorodheshwa harakati zao kote duniani. Utafiti huo umechapishwa katika jarida la sayansi la Royal Society Open Science. Na wanasema kwamba nyangumi huhama kila mwaka kutoka kwa malisho ya majira ya kiangazi karibu na nguzo hadi kwenye maji ya msimu wa baridi ya kuzaliana karibu na ikweta. Mahali pekee ambapo nyangumi huja kutazama binadamu. Kuna wakati waliwindwa karibu kutoweka nyangumi wa kijivu katika bahari ya Pacific katika eneo la Laguna San huko Mexico. Sasa wanaonekana kutaka kuwajua binadamu kama vile tunavyotaka kuwajua wao. Anakuja tena mwongozaji wetu Jose Sanchez anasema wakati nyangumi mkubwa anapotukaribia kwa mara tano ndani ya dakika 45, kila wakati anapokuja kwenye mashua yetu iliyozimwa huinua kichwa akitutazama tunapomtazama. Mashua yetu Mashua yetu inapokaa kimya na injini ikiwa imezimwa, nyangumi huyu mwenye tani 40 anasugua kingo za mashua na kuinua sehemu ya juu ya mwili wake wenye madoadoa meupe na kutuangalia sote sita. Tuko ndani ya jicho la nyangumi ambalo lina ukubwa wa kama mpira wa baseball. Mahali pekee ambapo nyangumi huja kutazama binadamu. Kuna wakati waliwindwa karibu kutoweka nyangumi wa kijivu katika bahari ya Pacific katika eneo la Laguna San huko Mexico. Sasa wanaonekana kutaka kuwajua binadamu kama vile tunavyotaka kuwajua wao. Anakuja tena mwongozaji wetu Jose Sanchez anasema wakati nyangumi mkubwa anapotukaribia kwa mara tano ndani ya dakika. Mahali pekee ambapo nyangumi huja kutazama binadamu. Kuna wakati waliwindwa karibu kutoweka nyangumi wa kijivu katika bahari ya Pacific katika eneo la Laguna San huko Mexico. Sasa wanaonekana kutaka kuwajua binadamu kama vile tunavyotaka kuwajua wao. Anakuja tena mwongozaji wetu Jose Sanchez anasema wakati nyangumi mkubwa anapotukaribia kwa mara tano ndani ya dakika. Mahali pekee ambapo nyangumi huja kutazama binadamu. Kuna wakati waliwindwa karibu kutoweka nyangumi wa kijivu katika bahari ya Pacific katika eneo la Laguna San huko Mexico. Sasa wanaonekana kutaka kuwajua binadamu kama vile tunavyotaka kuwajua wao. Anakuja tena mwongozaji wetu Jose Sanchez anasema wakati nyangumi mkubwa anapotukaribia kwa mara tano ndani ya dakika. Mahali pekee ambapo nyangumi huja kutazama binadamu. Kuna wakati waliwindwa karibu kutoweka nyangumi wa kijivu katika bahari ya Pacific katika eneo la Laguna San huko Mexico. Sasa wanaonekana kutaka kuwajua binadamu kama vile tunavyotaka kuwajua wao. Anakuja tena mwongozaji wetu Jose Sanchez anasema wakati nyangumi mkubwa anapotukaribia kwa mara tano ndani ya dakika. Mahali pekee ambapo nyangumi huja kutazama binadamu. Kuna wakati waliwindwa karibu kutoweka nyangumi wa kijivu katika bahari ya Pacific katika eneo la Laguna San huko Mexico. Sasa wanaonekana kutaka kuwajua binadamu kama vile tunavyotaka kuwajua wao. Anakuja tena mwongozaji wetu Jose Sanchez anasema wakati nyangumi mkubwa anapotukaribia kwa mara tano ndani ya dakika. Mahali pekee ambapo nyangumi huja kutazama binadamu. Kuna wakati waliwindwa karibu kutoweka nyangumi wa kijivu katika bahari ya Pacific katika eneo la Laguna San huko Mexico. Sasa wanaonekana kutaka kuwajua binadamu kama vile tunavyotaka kuwajua wao. Anakuja tena mwongozaji wetu Jose Sanchez anasema wakati nyangumi mkubwa anapotukaribia kwa mara tano ndani ya dakika. Mahali pekee ambapo nyangumi huja kutazama binadamu. Kuna wakati waliwindwa karibu kutoweka nyangumi wa kijivu katika bahari ya Pacific katika eneo la Laguna San huko Mexico. Sasa wanaonekana kutaka kuwajua binadamu kama vile tunavyotaka kuwajua wao. Anakuja tena mwongozaji wetu Jose Sanchez anasema wakati nyangumi mkubwa anapotukaribia kwa mara tano ndani ya dakika.